Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media ni kwamba Harmonize ameweza kufika kule nchini Marekani na katika show ambayo imesubiriwa na wengi. Nikukumbushe tu Harmonize ameweza kuelekea kule Marekani katika mji wa Phoenix, Arizona, na ambapo ameweza kupokelewa na shangwe kubwa sana la mashabiki, ikiwemo wadada ambao wameweza kubeba bango la single boy. Yaani mwanadada mmoja alibeba bango la single, mwingine akabeba bango la boy. Kwa hiyo tunaona ameweza kupokelewa kwa shangwe kubwa sana. Kapokelewa kwa shangwe kubwa sana. Kitu hiki ni kikubwa sana kwa sababu tulizoea kuona Harmonize kipindi kile anapambana kujulikana, lakini sasa hivi kuna watu kabisa wameweza kuacha vitu vyao, kuacha kila kitu anachokifanya kwa ajili ya kuweza kumsupport Harmonize na wakiwa wamebeba bango la single boy, au sio? Sasa tunaona aliweza kupanda kwenye gari la McLaren na pia tunaona aliweza kushuka maeneo ya Phoenix, Arizona, na pia wanadada hawa wazuri kabisa warembo wakiwa wamebeba bango hiyo. Na nikukumbusha tu ni kwamba single boy ni Harmonize, lakini pia ameweza kutoa track ya Single Again. Ngoma hii imeweza kufanya vizuri sana kupitia akaunti mbalimbali za Harmonize. Hapa nikizungumzia YouTube, nikizungumzia Spotify, Boomplay, huko kote tunaambiwa kwamba Harmonize ameweza kufanya kitu fresh kabisa. Sasa tunaona baada tu ya kupokelewa yeye mwenyewe pia aliweza kufurahi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu kikubwa sana watu wakikupokea kama hivi inatia moyo sana na pia inakuonyesha kabisa wewe inabidi upambane sana, kwa sababu yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba amefurahishwa na mapokezi makubwa sana kule nchini Marekani, au sio? Na kingine ni kwamba Harmonize sasa hivi anazidi kupaa kimataifa kwa sababu kufanya world tour nchini Marekani inaonyesha kabisa kwamba ni msanii ambaye anajiweza kiuchumi, kwa sababu uweze kufanya tour nchini Marekani kama mfuko wako kidogo haujakaa poa. Na nadhani kabisa kwamba wasanii wengine wakipatikana wasanii wawili watatu ambao wana uchu wa mafanikio kama Harmonize kufanya world tour katika nchi tofauti tofauti ni kitu ambacho kitaweza kupeleka muziki wetu mbele, kwa sababu ukiangalia wenzetu nchini Nigeria, akina Wizkid, akina Burna Boy, wale bwana wanafanya world tour katika nchi nyingi sana barani Ulaya, lakini pia Marekani, na hii kutokana wanafahamika. Kwa hiyo hii tukipata wengine mwenye chachu ya kama ya Harmonize ni kitu kizuri sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshangaa kuona Harmonize amepokelewa na mabango ya single boy, na kwa kweli hawa lakini pia kuna tangazo aliweza kuliweka kwamba kama wewe unajiona wewe ni single basi fika kwenye show. Yaani kama unajua kama wewe sio single basi baki nyumbani, kwa sababu hiyo ni show ya masingo, au sio? Na ni kitu ambacho ameweza kukiweka yeye mwenyewe Harmonize, au sio bwana? Na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize anazidi kupromoti kazi yake, au sio? Na kwa sababu hii ninaweza kusema kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine amejitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kabisa kwamba anawateka mashabiki zake ipasavyo. Na pia tunaona ngoma hii imeweza kufanya wonders sana katika mtandao wa TikTok, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii, kwa sababu tunaona baada tu ya kuachana na Kajala ndio kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya, na kwa sababu tunaona alikuwa na hangout na Kajala, lakini kwa namna moja ama nyingine yeye ameamua sasa kujizatiti kupambana bila mpenzi. Kwa sasa hivi kwa single boy jimbo liko wazi kwa wale ambao wanahitaji kuwa na mahusiano wanadada, basi jimbo liko wazi. Lakini sasa yeye anasema sijui kama nitapenda tena, lakini amehusishwa katika mahusiano na dadake Diamond, nazungumzia Esma Platnumz. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba ni kitu ambacho ndio kina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na kutokana na hivyo basi Harmonize hana budi kuweza kupambana, kwa sababu tunajua Diamond naye pia jana alikuwa na tamasha, lakini kwa bahati mbaya liliweza kuahirishwa.
Kule nchini Ujerumani, au sio? Waona maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.